Sasa hivi kwa jina naitwa Dorcas. Namshukuru Mungu, Mungu amenitendea. Jumapili nimefunguliwa.
Huko kutoka kichwa kwa chini. Sio hapo. Sasa leo tunamkataza tunaenda mguu wapi mguu wapi tunaacha gari.
Kabla gani wewe?
Mimi ni mweni na mzana.
Hiki kinakuzidi wewe nguvu. Ndio maana sasa kama hapa vile Roma. Mimba angalia sura alivyokufariki. Hii ni mimba ya ngapi?
Mimba ya tano.
Ya tano. Mmechukua wangapi?
Moja.
Mmechukua mmoja. Na huyu mlikuwa mnamtaka. Na huyu mlikuwa mnamtaka? Wewe ni nani unaongea? Nijibu. Kwa jina la Yesu. Tatu.
Mimi bibi yake mchawi.
Ah, wewe ni pia yuko mchawi. Unaitwa nani?
Msifanye hivyo, nimeumia jamani, mimi mzee.
Wewe ni mzee? Kweli. Hebu mwamshe bibi, mwamshe bibi. Anaumia. Niambie cheke kwa sababu hiyo spirit inakuja. Amka bibi, nisikufunge. Nisikuta. Sita haya. Wewe ni una miaka mingapi? Una miaka mingapi? Anaona mpaka midomo inacheza bibi, ameshazeeka mno. Na miaka mingapi?
Jamani.
Huyu ni mjukuu wako wa pekee. Huyu ni mjukuu wako wa pekee. Wewe una miaka mingapi? Eh? Nikutese. Nijibu. Una miaka mingapi? Eh?
Baba, naomba
Unataka baba leo. Ndio umejua kwamba mimi ni mwana wa Yesu. Eh? Nimekuona miaka mingapi? Na hiyo mimba unafanya nini?
mimi natoa tu watu wale nyama.
Ah, unatoa kule nyama. Sasa wewe mjukuu wako unachukua ngapi?
Na wajukuu sita.
Kwa nini unamwonea huyu?
Kipenzi changu cha moyoni.
Na jina unamwita jina lako.
Hapana.
Kwa nini una kipenzi chako?
Baba, nakuomba.
Utanijibu. Mimi sio mchungaji aliyejituma wala sikufuata pesa, nilifuata kwa mimba msio watu wazima. Kwa mimba unapenda za nini?
Yeye mwenyewe anaanza kushtuka, anasema
Watakuja nyuma. Mnaweka alama. Eh?
baba, naotaka ndoto yako zinakuwa ukweli, natetemeka kweli. Najua tu baadaye ataoga tena.
Anasema?
Naomba tu baba, nisamehe baba, nisamehe mimi.
Hauta. Hiyo mimba mlikuwa mmeifunga wapi?
Huyu ashazunguka ana mimba, lakini akafanya siri, maji amemwishia mtoto chupa, akatoa aende kufanyia upasuaji.
Mimba hiyo mimba ina umri gani?
Anakaribia kujifungua.
Sasa kwa taarifa yako, sasa hivi kama mnajua mimi nimetumwa na Yesu, haya maji narudisha. Pokea maji mwanangu, pokea maji, pokea maji haya na wewe hapa usirudi tena. Narudisha kwenye mfuko maji, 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 maji kwenye mfuko wa uzazi, pokea. Pokea, Yesu Kristo anakuja kwa maji na damu. Na narudisha. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Toa uchawi wenu. Fungua, fungua muondoke. Fungua muondoke. Nenda naye nyuma. Fungua muondoke. Bye bye. Toka hapo. Toka hapo. Haya bibi acha. Aga. Aga. In Jesus' name. Take off. Baba nakushukuru. Bwana Yesu nakushukuru. Roho Mtakatifu nakushukuru. Mwenyezi Mungu nakushukuru. Kuanzia leo hamna uchawi tena, wala kuna dawa itakayemzuru mtoto wangu. Baba nakushukuru. Asante Yesu. Mtoto kunywa maji. Na kupa maji kwenye mfuko huo unajaza. Angalia maji. Angalia, angalia, angalia. Angalia, naleta maji kwenye mfuko. Naleta maji walipomfunga mtoto huyu namfungua. Nafungua na mfuko wa uzazi, nafungua na kitovu, na mweka huko katika jina la Yesu. Asante Yesu. Asante Bwana Yesu. In Jesus name. My God. Mtoto alikuwa anacheza. Mwamshe mama yangu, mwamshe. Simama. Simama, simama. Sema asante Bwana Yesu. Njoo.
Bwana Yesu.
Njoo hapa. Wanasema uchungu muda wote. Usitaki hospitali?
Ndio.
Walikwambiaje?
Mimi ni mama mjamzito.
Na kwamba
Mimi ni mama mjamzito.
unajua mpaka hapa, yani unajua ndio anarudi kwenye dunia. Ndio tatizo. Walishakwambia hospitali.
Ndio, wewe umejuaje?
Mimi nimejuaje? Mimba yako ina miezi 9. Si ndio?
Ndio.
Unajua yeye hapo unaona kama anachanganyikana. Eh?
Ndio.
Unajua na wewe ndio kipenzi chake. Nimekuchanganya. Kwani bibi yako anaitwa nani?
Pesa.
Esther. Ah, ndio. Zako zote ndije utaambia kama
Nilikuwa nakosa usingizi. Yaani mimi nalala saa 11 alfajiri. Wenzangu wakienda kazini au wanaenda kufanya biashara, mimi napata usingizi.
na muda wote ulikuwa unafanya nini sasa ndani?
Ndani
Huo muda wa saa 8, saa 7, saa
nakaa tu macho.
unakaa macho tu. Unasema mwanao alikuwa kutana na wewe labda ni mchawi.
Majirani nilikuwa nakaa nao walikuwa wanasema mimi ni mchawi kwa sababu walikuwa wanalalamika, wanasema kwa nini mtu halali nasikia unabuzabuza vitu. Wakiamka wanasema ulikuwa unabuza vitu.
Na wakati unakula chochote yake.
Nilikuwa na maumivu ya mgongo mara kwa mara.
Na tumboni kulikuwa unasikia nini?
Tumboni nilikuwa nasikia vichomi vinanisumbua kwa sababu nilikuwa kama mjamzito.
Na mwili wako miguu labda nini unasikiaje?
Yaani sasa na mgongo ulikuwa unaniuma.
Okay. Kwa hiyo kama unaenda kliniki sasa, baada ya kupata mimba unaanza kupata kliniki.
Nimeenda kliniki mwezi wa 6. Nilipoenda kliniki kwa dokta wa kwanza akaniambia kwanza waone kitu. Nikabadilisha dokta, yaani nikaenda kwa dokta Warida.
Wapi hospitali gani?
Nikabadilisha, akaniambia basi nenda Bugando ukapate vipimo. Nikaenda kufanya vipimo tena pale Bugando, nikaona kliniki ya kina mama. Nilipofanya vipimo akasema mjamzito, lakini mimba yako haikui kwa sababu mtoto wako kwenye chupa hamna maji ya kutosha. Tutasubiria hata wiki.
Tulia mama. Na Yesu akina mama Bugando simama. Hiyo inakuwa inatokana na nini? Labda sisi tujifunze kidogo. Mtu inawezekana kwa nazo.
Ndiyo.
Ana mtoto sasa mnaona kwa mbali au akaona, lakini naona mkubwa kuna maji imekauka.
Yaani mama wakati wa ujauzito yale maji yanakuwa yanatoka kidogo kidogo, mwisho wa siku unakuta yameisha kabisa.
Kwa hiyo inawezekana ni mtoto kufa.
Ndiyo, huwa tunawashauri kuterminate hiyo mimba.
Kuitoa.
Ndiyo, maana mtoto hawezi akasurvive bila hayo maji.
Mungu akubariki mama yangu. Utoe.
Waliniambia tuokoe maisha ya mtoto, basi ikifika wiki 32 angalau tunaweza tukamwokoa mtoto.
Ndio, kwamba kwa sababu haina maji. Aha, twende.
Nikaanza kuchoma sindano za kukuza mapafu ya mtoto tumboni.
Ndio. Kwa hiyo wanaendelea hivyo hivyo.
Basi zile sindano unachoma 4 kwa mwezi, alafu unakaa unatulia mpaka hiyo wiki 32.
Lakini je, zileta matokeo yote yale?
Matokeo yamebadilika.
Hizo sindano zileta matokeo.
Sijaleta matokeo kwa sababu nilikuwa naenda kliniki tarehe 3 hivi
Kwa hiyo tuseme bado hamna sindano, shida ibaki vile vile.
4. Ibaki vile vile.
Sasa ndio kahubiriwa kaja kanisa hili.
Nikaruhusiwa kuja kanisa hili. Ndio alikuwa ananiambia hivi uende kanisa fulani, rafiki yako alipokuambia.
Ndio mama. Kwenye wai Bakalemwa, mtu atakuwa milioni 7, mpaka anapiga hela kwa madini, wanapiga hela kwenye uso niko na shida. Alina hela kuna chupa isa, katoni 9. Wewe subiri hapo.
Ukanunua chupa ngapi za maji mafuta?
20.
Maneno mama ataka uhai wa mwanae na yeye. Ukaendelea kutumia, ulipokuwa kutumia anatokea nini zaidi?
Hamna kitu chochote kinachotokea.
Ila usiku unazidi kupata shida zaidi.
Ikifika usiku ndo yaani silali, nasikia maumivu, yaani kama mtu anaumwa uchungu.
Baada ya kuwa unatumia mafuta, na ulikuwa unajipaka unakunywa.
Nakunywa mengine najipaka.
Profesa alivyokuambia kwamba ukijipaka ukanywa mimba inatulia na unapona.
Anasema pakieni wengine kunyweni na moto.
Haya, twende. Unasema baadaye tena na mume wako alikuwa Dar es Salaam, naye ukamwambia aongeze mzigo mwingine, alikuja boksi ngapi tena?
Aletea katoni moja na mafuta chupa 5.
Mkaongezea pale pale. Hebu angalia hapo tukwambie. Hapo tuongeze haki ngapi hapo watu wa Mungu? Kaja hapa akapona bure. Kwa nini mtu useme nikupe nini Mungu wangu? Nikutolee nini nifanye kazi zako mimi? Ukiona hivyo sio kama anapenda, anatafuta uhai na uzima. Kwa hiyo sio kweli mama yangu.
Kweli.
Uokoe mwanao uokoe na yeye. Na aka bibi kasema, hebu ongeza kidogo pale kuna nini? Daktari, ongeza kwa sababu nakupenda hapo, mimi nakupenda hapo. Rafiki yangu. Angalia. Angalia. Yaani hiki mama unaona iweka katika maliko unaangalia vizuri. Haki ya Mungu ni baraka nyumbani mtu. Inabidi nikae kanisani nitumikie Mungu. Sikia neno linaenda kubadilisha. Hayo hiyo ndio anamtendea Petro. Anavua usiku kucha. Na ndio kwa somo la siku hiyo. Yesu anamtokea. Bwana Kioma, vipi? Nenda kwa samaki kwa Petro sema tumevua usiku kucha tunaona chochote. Ila Petro akasema kwa neno lako tunaona kushangaa. Kwa nini? Na yaani anakwenda hivi. Baada ya kutoka hapa ukaenda nyumbani, ulijikuta una mabadiliko gani? Au ulijisikia mabadiliko yapi? Kwa sababu baada ya kufunguliwa mtoto alianza kucheza, si ndio?
Ndio.
Hapa alikuwa achezi siku zote.
Hadi sasa bado anacheza tu.
Mama alikuwa anataka kupanga ushuhuda wake mzuri. Unaelewa? Ushuhuda wake ni mzuri sana. Mno mno. Shida aliyemleta mtoto ndio kwa saa 5 saa 4 akasimama akasali vizuri. Sasa alikuwa amemjenga mama kama ni mgeni, kwa sababu alikuwa siku ya kupata muujiza. Ushuhuda wake wakati mzuri, yani mzuri, alikuwa amepanga mimi hapa na Yesu Kristo tukiongea. Yaani unajenga sana mpaka unasikia furaha. Kwa sababu baada ya kutoka hapa mtoto anacheza, tuko sawa mama. Kwanza kuna niambia mtu macho hapa corona. Sasa sinzia siku zote. Niambie unafika nyumbani usinziaje?
Nililala saa 2.
Jioni.
Nikaamka saa 11 kwanza nikanywa chai ndio kawaida yangu. Nikarudi tena kulala mpaka saa 7 mchana.
Anasema hata mto Dr. Ganza, mto wa kulalia alikuwa anaamshwa na mtu akala vitambui. Ndio maana pia alikuwa anapiga simu na watu wanasema apokee simu. Naambia hebu mpigie watu. Kwa sababu anapata mtu alikuwa tumenyuma kusikiliza tunao. Wana mfano mama umekuwaje? Sasa mngemwacha hapa alikupa shilingi ngapi? Haleluya. Mama anasema anaamka, mume wake anapiga simu, akipigia jioni. Si bwana amezoea kumpigia hata saa 7 na yuko macho. Anapiga anapigiwa kesho saa 2. Anamuuliza mke wangu umekuwaje? Anasema kuna kanisa la mabati chini. Narudia, huyu mama alikuwa amepangwa na mtu anayejua kutengeneza shule kwa watoto wake, yani yuko kwa chama yake na ambaye anayaona. Watu wa Mungu, yani tungepa mtu tungekesha wote leo. Ni story moja nzuri sana. Na mpaka sasa unalalaje dada yangu? Sogea karibu mama yangu, huyu weka naye karibu.
Hadi sasa hivi
Geuka hivi.
Mtoto wangu tumboni anacheza vizuri, maji yapo vizuri, daktari kani.
Useme kwa daktari. Baada ya hiyo hali, si umesema mama yaliyotokea. Yeye akachukuliaje? Ulipomwambia mume wangu sasa hivi mtoto anacheza.
Nilimtumia kwanza kwenye WhatsApp wao.
Makofi kwa mama.
Akaniuliza hii nguo ndio nilivaa asubuhi siku ya Jumapili. Umekuwaje kuwaje kwanza mbona nakuogopa? Nikamwambia ni mimi. Akarudi tena, siku kwanza nitakupigia simu niongee na wewe vizuri.
Amin jamani, naona mama alileta alikuwa anatembea mgonjwa ndani. Mama anaona wakina kodi wote wanavuta wanapelekwa pembeni, anarudisha tena. Akasema subiri.
Akaniuliza akaniambia hivi, yaani wewe una uwezo wa kusukuma mwanaume wa tano, unapata wapi nguvu hizo? Kumbe nilikuwa nalala na jitu linaweza hata kuniua dakika moja. Akasema basi kama umeona imani yako kwa umefunguliwa, naomba usimame hapa poa.
Huyo ndio mwanaume mwenye upendo. Hata kama ana umalaya na pomba na nini, ukiona mwanaume anakuambia mtu wangu hapo ulipofungua.
Akasema hivi, simama na imani, usimdanganye Mungu kitu chochote mbele yake, kwa sababu amekutendea mambo makubwa.
Amina. Sasa akwambia mimi nikija nakwenda kanisa hilo nione.
Aliniambia nikija naomba niende kwanza, alafu nimuulize rafiki yako, hii ni kweli au unaona kama maigizo?
Amina. Dakika hiyo hiyo. Alafu nikamwambia aliyefanya hivyo taarifa lazima azipate. Aneno neno sasa. Yule aliyefanya hivyo lazima taarifa. Nilimwambia mtanisamehe. Naomba kauli. Mtanisamehe. Subiri. Baada ya kutoka hapa unasema ulikuwa ukipigiwa simu na bibi yako miaka yote mnaongea saa nzima au nusu saa mnacheka. Kweli sio kweli?
Kweli.
Unasema ulipotoka hapa alikuwaje?
Ilikuwa siku ya Jumatatu. Nilipiga simu kwanza kama mara mbili hivi akapokea. Mara tatu akapokea, akasema unasemaje? Nikamwambia za huko wazima. Kwani unaumwa? Akakata simu.
Makofi bwana, alikuwa anashangilia hapo. Huyo ndio kipenzi chake. Kipenzi alikuwa ni kipenzi changu. Na anasema alikuwa akinipigia simu hata masaa matatu. Wanacheka, wanaongea, kipenzi. Hapo sema mtume atapendwa yule alipata. Ni vita moja kubwa msijua. Unaharibu miradi ya watu, unaharibu nyama za watu, unaharibu roho za watu.
Hataki kuongea na mimi vizuri. Akasema naomba uniache wewe, lolote unalotaka kufanya fanya.
Vita ni vya kiroho, sio kimwili. Vita ni vya kiroho. Nilikwambia ni moja. Kama unaweza kurudisha document, si ndio? Wakarudisha nyumba yako miaka 20, wakarudisha kiwanja chako miaka 20, ushasahau dada yangu. Ko sembuse hivyo kitaeleweka moja moja, ni moja moja. Ndio muangalie sema mpaka amekufa miaka 20 na ana nyumba yake na kiwanja cha alikuwa na ameridhika na aendaki. Watu wakula kodi, washemeji wanampenda shemeji, yaani shemeji wanacheka naye. Baada ya ameweka hapa kwangu karudi, nyumba yangu kuwapigia simu sana, naambia lakini wewe kwanza ni kwake, kwanza ni kwake. Nasema nimekumbe nyumba yangu naitaka Mungu wangu aliyoniachia na shamba. Vita ikaanza. Urafiki shemeji alikuwa na pressure. Sasa moyo umeniuma hii, ndio mali yako. Kutegemea kama kukumbuka hiyo vitu. Wala usitegemee. Urafiki ukaanza kwa sasa wanamtafuta daktari watu wa mtume. Mtume atafuta jamaa. Amwambia mmoja. Tuka Kuendelea mama. Kwa hiyo kwambia usinipigie simu. Sasa unakuwa ujinga tena. Ukaa gari imetoka Msoro leta mioko.
Kumbe mioyo ile kula tena ndio anacheka usiku mabegani, anakisha mtoto wake kichukue. Basi. Tunacheza na akili. Mlimsikia hapa anasema tunawachukua kama hawa na hiyo mtoto tunamchukua tunamsaga, tutengeneza mafuta, sisi tunakula mafuta yao, yaani unaona mchezo wa kipumbavu.
Basi lakini bado sijamaliza hapo, nimevuka kidogo. Hiyo siku ya Jumanne ilikuwa siku ya kliniki. Nilienda kupiga ultrasound kama kawaida, nikaambiwa mama kaa mpaka mawiki 40 yakifika, uchungu utaanza saa yoyote na muda wote, mtoto yuko salama na anacheza mara 8 kila masaa 3.
Na maji.
Maji hapo.
Wakasema mfuko umejaa maji. Daktari anasema, sasa kwa sababu mfano, dada, hebu tuambie imekuwaje? Anasema, niko yaani bado kwa anatoka hivi mama na akili hapo. Mtu mwenyewe amechanganyikiwa mtoto wake kwamba mfuko umejaa maji, mtoto amegeuzwa na mtoto sawa na anapiga mapigo ambayo haikuwepo. Imekuwaje? Ha? Nikasema sina mtu unapigwa kwa samaki, umemkana Bwana, atatoa mkono. Atatoa mkono. Kwa hiyo mpaka sasa anacheka mama,
Anacheza vizuri tu, namsikia, napiga tena mateke, nasikia.
acha akupige. Acha. Hivi kwa nini uko unataka kuambia watu kama una mimba? Hata rafiki yako yule best kidogo na Petro ulikuwa hutaki kumwambia kama una mimba.
Sasa nitakuwa na mimba bila uhakika, kwa sababu hata mimba nyingine tena nilimwambia na mimba akasema namtania.
Ile waliochukua. Kwa hiyo yuko unaogopa sana, unakumbuka alikuwa na tumbo wala nini? Mimba ndio imesisa. Lakini wakati hawaioni kwenye tumbo. Leo wanaiona kwa sababu hii. Yesu ni Bwana. Kwa hiyo sasa sisi uko sawa, maji yamo kwenye chupa. Alafu tunaona yeye anashiriki mtu wangu anashiriki kwa kutangaza wao. Leo wewe hata kwa mnadanganya watu. Mnashinda kupata maji, mnashinda kuweza mtoto, mnashinda kutoa mtoto. Mimi nasema nenda wakupime tena kesho. Sawa? Watakuta mtoto amegeuka na anacheza na maji yamejaa, wameyakuta. Ila anakumshauri sasa usiendeshe gari. Naambia, ndio sana. Hapo yaani moyo kwa mtume sasa ameniambia usiendeshe gari. Nikasema basi hebu nigeuze maji yakauke tena. Au usiendeshe gari. Hivi. Iko namna imani ya Yesu jamani, kila hiyo pale ameridhika mno. Mtu anakuambia nenda wewe mama. Inakuwa A B C D. Sio kwa Mungu. Jamani kwa wakati kwenye mfuko kwa kawaida. Nenda hata wakati ameshaingia nenda. Na unayakuta. Na mtoto haya mtoto anaanza kucheza anacheza. Hivi wewe utaona sasa maana yake unamwambia umpelekee mtume. Mama wewe, nikuona imesha wewe ndio sukuli. Kwa sababu unaona Vanessa, sikwambii kwamba urudi kanisani, wala sasa namba, wala sikuombe chochote. Unapoona mtu anakwambia acha hiki au fanya hiki, hilo neno nenda nalo. Sio la kuzaka. Nenda, maji yameshaingia. Wewe beba hilo jina, hilo neno. Ningekwambia kwa sababu sijakwambia maji yameingia nipe laki tatu au milioni, no. Nakwambia ambacho yeye ndiye naye ndani mwangu amesema mwambie. Na hata huyu ana shida kama ya huyu. Huyu sitamwambia chochote. Na sasa simwambie. Au kamwambia simwambie chochote. Ninapoona nimetamka, sijatamka mimi. Kwa kuwa mimi ni balozi mfalme wa mbinguni na mwakilisha Mungu. Baba asante. Baba asante. Baba asante.